Tufanye hivyo, umeelewa? Kwa sababu production ilikuwa kwake yeye mwenyewe, yeye ndo aliproduce beat, tukatengeneza njia pale, tukafanya muziki kwenye studio yake nyumbani kwao Salasala. Kwa hiyo zilikuwa moment nzuri ambazo tulipaswa kushare na watu wengine, kwa sababu picha yetu tu ya pamoja ambayo tulipiga ilipata nini, tweet za kusema kwamba wimbo unatoka. Ile of course mimi sometimes inaniumiza kwa sababu mimi nilimwambia bwana, unajua
Sauti kama inarudi kichwani.
unajua mimi ndo mara ya mwisho tena nilikuwa kwenye show sio wapi, nikakuta missed call zake nyingi sana. Show ya Alikiba alikuwa anazindua kitu maeneo ya Masaki, nadhani ilikuwa albamu yake au sio albamu, alikuwa anafanya miaka 10 sio miaka mingapi ya kwake. Yaani kuna adhimisho fulani alikuwa anafanya. Kwa hiyo wakati niko katika ile show naingia, ndio yeye alikuwa amenipigia sana. Nilipotoka nikampigia, bana kwaje bro nini, tukaongea, bwana vipi dude letu unaonaje nini? Nikamhold, nikamwambia bwana hii inabidi nimlete Touch, tuongeze vitu na nini, kwa sababu production ilikuwa ya Zilla mwenyewe ameanza, kwa hiyo tuongeze vitu viwe kisasa zaidi. Yaani nilikuwa nataka tu kuifanya project iwe very, tuipolish nini iwe nzuri zaidi ikienda sokoni nini. Kwa hiyo katika kupanga hiyo, na Mungu naye ana mipango yake. Na ilikuwa ghafla sana kwa sababu hata siku kadhaa kabla ya inatokea taarifa hiyo alisema nadhani siku moja au siku mbili kabla alisema tu kama anaumwa. Tuko kwenye group moja mimi yeye na washikaji wengine ambao tulisoma CBE.
Yeah.
Kwa hiyo alisema kwenye group anaumwa na washikaji wengine akasema anaumwa. Mimi niko Moshi au Arusha, nikasema nikija Dar nitamuona. Unajua tunachukuliaga hivyo tu kwamba bwana nitaenda kumuona mwana nini.
Yeah, kabisa. Mwanangu labda homa tu.
Kwa sababu hivyo, lakini haikuwa. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndo ambalo nalionaga kama da, labda tungetoa ile kazi ingekuwa moja kati ya moment bora kwangu na kwake.
Huwa nakuona sana na mwanae. Kuna time watu wananiambia awa Billnass anasaidia kumsomesha mtoto wa Godzilla. Sasa zinakuwa ni story.
Yeah.
Sikuwahi kuzithibitisha. Sasa sijui kuna nini kinaendelea kati yako wewe na familia ya marehemu Zilla.
Mimi nachodumisha ni mahusiano tu na mtoto, na mtoto anaishi na mama yake, na simsomeshi mimi. Umeona? Nimekuwa nikiulizwa sana kuhusiana na hilo, simsomeshi mimi, na nachodumisha ni mahusiano ya, of course dogo atakuwa atajua babangu alikuwa msanii, umeona? Sasa wasanii labda naona kwenye TV tu au nini, babake afanya kazi nzuri na amekuwa na marafiki ambao ndo sisi. Kwa hiyo ni kuonesha ule upendo, asikae kama alikuwa mtoto wa msanii alafu basi. Aone kitu ambacho kimetengenezwa na baba yake ya wako.
Maanko anakuja yani.
Kuna producers wamefanya kazi na mzee wake, kuna wasanii tumefanya kazi. Mimi baba yake sio tu muziki, tumesoma pia chuo kimoja, tulikuwa na ushikaji huo. Kwa hiyo ile awe na kitu cha kunini of course, lakini kwa sababu pia sijawahi kuambiwa kwamba kuna changamoto zozote za kuhusiana kimasomo nini. Of course naona mama yake pia ni mpambanaji na anajitahidi kumhudumia mwanae, mtoto yuko poa kabisa, fresh, na vitu vingine hivyo nadhani vya kifamilia yao zaidi. Lakini mimi part yangu nina deal na vile ambavyo, kwa sababu sijawahi kuambiwa kuhusiana na changamoto za namna hiyo. Wao wenyewe pia tunaishi kifamilia, hususan na hivyo na mama wa mtoto na mtoto.
Hivi piano sasa hivi limechukua sana wave ya nani ya game yetu, lakini mimi kuna namna napenda kwa sababu nawaona kina Billnass wale ambao unajua kuna namna, kuna midundo yao fulani hivi wanakaa kwenye midundo wanapita. Tunarahisishiwa kujua uwezo wa mtu mmoja mmoja pia, ama mabadiliko ujue pia yana faida.
Ndio. Ni kweli.
Yanasaidia kujua uwezo wa mtu mmoja mmoja kwamba huyu likitokea vumbi atasubiri au na yeye tutamuona kati ana dance.
Ehe.
Lakini wewe sasa ndani yako unapofanya kazi kama Maokoto, ndani yako huwa unafikiria nini ukimfikiria shabiki yako, ukijifikiria wewe, lakini pia ukitazama biashara na demand ya soko?
Kwanza wakati mwingine mabadiliko huja na faida na hasara zake. Kila kitu kinakuja na faida na hasara zake. Lakini mabadiliko wakati mwingine huwezi kuyazuia. Ilipokuja mifumo kwa mfano ya digital, vitu kama magazeti na vitu vingine viliona tukiadapt labda hii mifumo, vyombo vyetu vinaweza kwenda kufa.
Ndio.
Lakini sasa hivi tumekuja kuona watu wana adapt. Yaani hakuna namna, ukibishana na soko basi utakuwa nje ya soko.
Ndio.
Linakutupa.
Kwa hiyo dunia inaenda kwa kasi sana. Kama ambavyo zamani kulikuwa na VHS, zikaja VCD, DVDs, imetoka tuko kwenye flash na nini.
Mm. Mm. Mm.
Yani huwezi kukomaa kusema mimi nitatumia CD tu, hivi vitu vyenu vya kisasa mimi sivitaki.
Tatumia floppy.
Umeona?
Nakuelewa.
Zinakuja mpaka kompyuta ambazo hazina hata huo mlango wa CD. Umeelewa? Kwa hiyo ndivyo hata mifumo, yani mifumo ya mabadiliko ipo.
Mm.
Vitu vya sasa hivi rahisi sana. Dunia ina kasi yake. Kwa hiyo uweze uendane nayo au ikuache. Kwa hiyo same as kwenye muziki. Sio lazima kila mtu afanye piano. Lakini mimi target yangu ilikuwa, mimi pia ni binadamu, natoka naenda sehemu za starehe au after show, umemaliza show yako, unaangalia baada ya pale DJs wanapiga playlist gani.
Mhm.
Unakuta most of the time hususan sehemu za starehe na nini, piano zina take over sana. Kwa hiyo kwenye segment ya piano sijisikii.
Mm.
Mtu aliweza kupigwa tagi ubavu pale, umeona?
Haiwezekani kwa sababu linahamisha vibe bwana.
Yeah. Pool inapambana litalia au utaonaje, lakini alilii muda huo. Yeah, ni ngoma kubwa zinafanya vizuri lakini zinalia muda wake. Kwa hiyo ngoja jaribu kama naweza kuingia. Nikishindwa pia nitajaribu kitu kingine. Kwa sababu wapo watu hawafanyi pia piano, wanapiga aina zingine za muziki lakini wanasikika pia sehemu hizo.
Mm.
Kwa hiyo ni katika kujaribu, haukatazwi kujaribu. Unaweza ukajaribu ikakataa, ukajaribu ikakubali, ukapata zile faida zake. Kwa mimi nimejiruhusu, sijataka kujifungia kwenye box kwamba nimeruhusu mawazo, akili yangu, na nataka ni adapt pia kwa mashabiki zangu wawe aware kwamba Billnass anaweza kujaribu.
Mhm.
Nilijaribu singeli, unajua nilifanya na Meja Kunta na ilienda vizuri kwa sababu ilipata numbers nyingi na nilipata pia mashabiki wa aina hizo.
Yeah.
Watu wengi waliona kama kitu gani nafanya, lakini taratibu taratibu baadaye watu watazoea kwamba huyu jamaa anajaribu vitu vingi. Umeona? Nikijichagulia upande mmoja, baadaye upande usipokuwa unawezekanika inaweza ikanipa shida.
Mm.
Though kuna athari zake, kama kuna muda mwingine wewe bana, unajua hizo. Lakini je, hizi athari au haya maneno mimi nayahitaji? Kwa sababu pia lazima niangalie kitu gani ambacho at the end of the day mimi nakihitaji.
Mm.
Unaona, kwa hiyo vitu ambavyo vingi navihitaji, naona mfumo unaenda nao unaweza kunipatia.
Kuna muda huwa nahisi kama unailinda sana brand yako. Kwa nini nasema hivyo? Nandy aliwahi kupitia kama niseme sintofahamu na mmoja kati ya watangazaji wa kipindi wa kituo fulani hivi cha radio, alizungumza kwamba mimi sasa hivi nikimwona Nandy mimi naona Nandy hayupo, demand ya soko haimtaki na nini.
Mhm.
Lakini alionekana Nandy ka rise sauti yake, ila Billnass akakam. Nikaona mimi nikasema siwezi. Yaani nili kuvaa nikahisi sitoweza kwa familia, kwa mke wangu mie.
Ndio.
Ningesema kitu tena, ningesema kitu katika hali fulani hivi nzito kidogo kwa muhusika.
Lingekushinda.
Kabisa.
Mm.
Nina hiyo familia yangu huwa sipendi kidogo iguswe.
Mm.
Unawezaje kuhandle ile au unafanyaje?
Mke wako anafanya kazi?
Mke wangu? Yeah, of course, yeah. Lakini sio katika njia zetu hizi.
Yaani ana labda ameajiriwa sehemu au nini. Ikitokea labda na mgogoro labda na wafanyakazi wenzie ofisini au kitu kinachohusisha ofisini kwake, unaweza ukaamka tu moja kwa moja ukapaza sauti yako.
Na hapana, hilo siwezi.
Mm.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu sasa hilo lipo katika njia nyingine, ni ofisini.
Sasa na mimi Nandy mziki ni ofisi yake.
Sijaliona.
Mm.
Umeelewa? Ameanza mziki kabla ya kuwa na mimi, na mimi nilianza mziki kabla ya kuwa na yeye.
Mhm.
Kwa ni sehemu ya ofisi yake. Kwa hiyo mimi part ambayo na play ni kumshauri kama mume kutokana na hili na lile, na of course navaa viatu vyake na nayaona machungu yake, kwa sababu career yake pia ni kitu ambacho nakihitaji na kina mchango pia katika ujenzi wa familia yetu sote wawili.
Yeah.
Lakini ile ni sehemu ya ofisi yake. Kwa hiyo ana brand yake ambayo ameijenga na kuikuza, na ana vitu ambavyo pia ana vision na kuvitamani kuvifikia toka alivyoanza na ramani ya nyumba yake ambayo anaijenga kwenye mziki wake.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwa namna anavyoijenga nyumba yake, anapoona labda kuna namna vitu vinatokea, mi naweza kusimama kushauri. Umeona? Mtu anajenga labda site yake, ana mafundi ambao yeye walikubaliana, bwana hapa utapandisha tofali ngapi hivi na hivi. Kwa hiyo unapotokea labda anakimbizana na wale mafundi, sasa kitu mimi kuingia kukimbia, natakiwa niulize pia na upande wa fundi, bwana inakuwaje, iko hivi na hivi. Kuna njia nyingi za kusolve haya mambo. Sio kwamba nilikaa kimya kwamba labda niliplay part yangu kama mume kwa kuona namna gani tunaweza kutatua changamoto kama hizi kifamilia kabla ya kufanya ambavyo watu wengine walitamani labda kuona anafanya, kwa sababu mimi naichukulia kama ni ofisi yake. Kwa hiyo inapotokea mgogoro wa kiofisi au issue ambazo sana maslahi binafsi.